Yaani bora nilivyokukuta shoga yangu.
Shikamoo anti.
Mara bauja hapo mtoto mzuri. Yaani bora nilivyokukuta maana na washwa shoga na ubuyu na pilipili dada. Unajipa na la zamani shoga yangu.
Mimi sina lolote shoga yangu. Yaani
Na ukweli uzi uko najipa la zamani kwa sababu kukicha umekaa hapa wewe.
shoga yangu mimi naenda wapi? Kutwa niko hapo.
Kwa kweli unapa kwenda shoga yangu. Mume wako shoga yangu. Baba watoto wako.
Mume wangu huyo, mume wangu.
Mume wako huyo huyo baba mtoto.
Ehe.
Kuna msichana nimemuona naye. Tena inaelekea msichana akampangishia na kodi pia namlipia.
Kwa hiyo ulitaka ampangishie chumba afu asimlipie kodi? Sasa huko utakuwa ndo kumpangishia gani? Au nataka mjenge nyumba kabisa?
Simaanishi hivyo shoga yangu, namaanisha kuwa mume wako anakusaliti, uwe makini.
Niwe makini kivipi sasa? Mapenzi anafanya yeye, unataka niwe makini mimi? Au unataka niende nikamwangalia?
Simaanishi hivyo shoga yangu, namaanisha kuwa wewe unamchunga mumeo. La sivyo shoga yangu atakuja kutekwa na mwanamke.
Hapo nimekuelewa sasa. Sasa hebu nishauri kwanza shoga yangu. Wewe unafanyaje mpaka mume wako achepuke?
Mimi shoga yangu wala sijaolewa, kwani wewe hujui?
Ah, kumbe. Sasa hebu hiyo nguvu unayoitumia kumfuatilia mume wangu, tafuta mume kwanza. Ukishapata na ukaweza kumdhibiti asichepuke, basi njoo na mimi nifundishe hiyo mbinu.
Baba.
Marhaba.
Sasa nikwambie kitu shoga yangu. Najua huwezi kunielewa sababu tu wewe hujaolewa. Laiti kama ungekuwa kwenye ndoa wala usingenishangaa mimi kukwambia hivi. Mwanaume achungwi.
Kwa heri shoga yangu.
Baba, eti una mama mwingine?
Wewe nani kakwambia maneno haya?
Anti alikuja akamwambia mama.
Nisikize mwanangu. Unajua maneno ya watu ni mabaya siku zote. Yatakufanya usifanye vizuri katika masomo yako. Hakuna mama mwingine ambaye yupo.
Baba anidanganya.
Hata baba Adili anagombana na mke wake kwa sababu ana mama mwingine. Mimi sipendi baba kugombana na mama kwa sababu ya baba mwingine.
Binti yangu, naamini unaniamini baba yako, na kuhakikishia sintogombana na mama yako, na hakuna mama mwingine ambaye atakayetokea zaidi ya mama yako. Sawa?
Sawa.
Usiwe na wasiwasi. Nasikia?
Sawa.